Utukufu rudi kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru. Ninaomba nianze na wewe na nimalize na wewe. Watoto wako tumekusanyika wote, tuna kiu na tuna haja na wewe. Damu yako inene mema, Roho wako hawe hapa katika jina la Yesu, amen. Haleluya, haleluya. Jana tulikuwa tunajifunza na leo tunaendelea, tunakuwa na mwendelezo tulipoishia jana. Ambaye amekuja leo, tunatembea kwenye kichwa kinachosema muunganiko wa mwanamke na madhabahu unavyoweza kuleta matokeo kwenye familia. Muunganiko wa mwanamke na madhabahu unavyoweza kuleta matokeo kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakumbuka jana nilifundisha mengi sana, lakini machache ambayo nayakumbuka, nakumbuka niliwaambia ya kwamba sababu ya mwanamke kupitia vita, mwanamke ni mlinzi kiroho na kimwili kwenye familia. Hiyo ndio sababu ya mwanamke kupitia vita. Kwa hiyo mwanamke hatakiwi kunung'unika anapoona vita inatokea, anatakiwa kushinda kwa sababu yeye ni mlinzi. Watoto huwa hawalii baba anaposhindwa kuleta chakula, wanaweza wakalia kuona mama ameshindwa kuandalia chakula. Kwa nini? Kwa sababu wao wanapoona mama yupo wanaamini kila kitu kimekaa vizuri. Kuna jambo ambalo unatakiwa uelewe wewe kama mwanamke. Nilikwambia jana, punguza kulia, imarisha ulinzi kwenye familia yako. Kwa sababu mwanamke kwa kuendelea kulia, wengi wameshindwa kuelewa na wamekuwa vipofu, wamelia hata kwa watu ambao wameharibu familia zao. Yaani unaweza kwenda kwa mama mkwe ukalia, unaweza kwenda kwa baba mkwe ukalia, lakini kumbe ndio mchawi wako. Kwa hiyo unampelekea taarifa we mwenyewe ya kwamba yale mlioyafanya yamenifikia na nimeshindwa. Kwa mwanamke, Yesu anapomtazama mwanamke, ndio maana wanawake wale wa kwanza walikuwa na hekima sana, walienda kumlilia Yesu. Yesu anasema msinililie mimi, hasemi mkalie kwa ndugu zenu, anasema mjililie kwa ajili ya nafsi za watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa machozi ya mwanamke yana mahali pa kuelekea ili yalete matokeo. Sio kila mahali utaelekeza machozi yako utapata matokeo. Idadi kubwa ya watu hawapendi kuona wewe unafanikiwa na familia yako. Unaweza kupitia vita kwa sababu tumbo lako limebarikiwa. Vita ya Bikira Maria haikuwa kwa sababu yeye ni bikira. Ilitokana kwa sababu tumbo lake limefanya nini? Limebarikiwa. Ndio maana baada ya yeye kufata maelekezo ambayo Mungu amempa kwa habari ya Yesu, alivyotii maelekezo, Yesu akawa salama na yeye akawa salama. Ndio chanzo cha wokovu mpaka leo. Kwa kuna vita unaweza ukapitia, na mimi nime experience. Kila unapoongeza mtoto kwenye familia, kuna baraka inakuja na kuna vita inakuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa kama mwanamke ni mlinzi wa familia, shetani akitaka kuivamia familia hapigi mwanaume, anapiga mwanamke. Wanaume wengi leo wamevurugwa ufahamu kwa sababu wanawake wamepigwa. Nilikwambia jana kwamba ukiona mwanaume yuko ana mawazo ya kifamilia, amechanganyikiwa, ni kwa sababu mtu aliyemwamini yeye kuwa ni mlinzi amefeli. Kwa hiyo kuna wakati nataka uelewe, unaweza ukafeli kwa kutokufahamu na unaweza ukafaulu kwa kufahamu. Sasa maana ya neno leo, neno la Mungu hili leo, lengo la Mungu, ufahamu wako uwe bora, ujue namna. Mwanamke hatakiwi kuikimbia familia. Baba anaweza akakimbia familia na watoto wakawa salama, lakini mama akikimbia familia ameharibu familia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie, niimarishie ulinzi kwenye familia yangu. Nakumbuka jana nikawaambia ya kwamba Mungu alipomfanya mwanamke, alipomuumba, alimwambia Adamu, ninakufanyia msaidizi. Maana yake kuna vitu ambavyo Adamu alikuwa hawezi akavifanya mpaka Hawa ametokea. Mwanaume hata leo hii ukiona maendeleo yanatokea kwenye familia, yuko mwanamke mwenye ufahamu timamu. Ukiona familia imekaa kwenye hali nzuri, yuko mwanamke ambaye amejitambua. Kwa mwanamke, vita yako ni kubwa kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu amekupa wewe, ni mlinzi. Lakini nakumbuka niliwaambia pia jana ya kwamba kama unaweza kushika mimba, ukiangalia njia ambayo mtoto atatokea, bado unakuwa una imani ya kwamba mtoto atatoka.
Yaani pamoja awe ana kilo ngapi, lakini atafanyaje? Atatoka. Na uchungu unapokushika unakuwa na uchungu na pushi mpaka mtoto anatokea. Ndio niliwaambia jana, hata ukiona matatizo yameingia kwenye familia yako, ya pushi kwa uchungu mpaka yatoke. Yaani kama unaweza kupushi mtoto akaonekana, unaweza ukapushi matatizo yasionekane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mwanamke anapoielekea madhabahu, familia inapata faida. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaimarisha ulinzi kila hatua ya mwanamke anapoisogelea madhabahu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Faida kubwa ambayo mwanamke anaipata anapoisogelea madhabahu, cha kwanza Mungu anamtengenezea adabu. Cha kwanza Mungu anamtengenezea adabu. Kwa kadri anapoendelea kulisoma neno la Mungu, anapoisogelea madhabahu, anapokuwa mtu wa maombi, Mungu anamtengenezea adabu. Na adabu ndio itakayomfanya mwanamke huyu aheshimike nyumbani, aheshimike kwenye jamii, aheshimike mazingira yote. Adabu. Kwa neno la Mungu linapoingia kwa mwanamke linamtengenezea adabu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma maandiko Methali 11 mstari ule wa 16. Uwe tu na utulivu, hautatoka kama ulivyoingia. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Methali 11 ule mstari wa 16. 11 mstari ule wa 16. Biblia inasema mwanamke wa adabu huheshimiwa daima. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke wa adabu huheshimiwa daima. Sasa hapa ndo nimekuambia kwamba unapomsogelea Mungu, unapoisogelea madhabahu, kuna ujinga unatoka. Neno linapoingia, heshima inakujia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali hautaongea kwa sababu unatakiwa uongee, bali kuna namna Mungu atakulimit usiongee, kwa sababu kupitia vinywa wanawake wengi wamenasa kwenye mitego. Kwa unapoisogelea madhabahu, unapokuwa karibu na neno la Mungu, adabu inaumbika, alafu unafanyika kuwa mwanamke wa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa neno la Mungu linaondoa ujinga ndani ya mwanamke. Anaposoma neno anapata ufahamu ulio bora, adabu inajengeka ndani yake. Adabu ikijengeka, familia yake inafanikiwa. Bwana apewe sifa. Adabu ikijengeka, familia yake inafanya nini? Inafanikiwa. Kwa sababu nini kinatokea? Kama mama amejengwa katika misingi ya neno, adabu iko ndani yake, manake atakapoongea na watoto wake itakuwa ni shule kuliko shule atakazowapeleka. Atakapowaonya watoto wake watapata ufahamu kuliko kufundishwa na watu wengine wa nje, watu wa mataifa. Manake leo tutaombea ufahamu wako, tutaombea Mungu arudishe heshima yako wewe mwanamke. Haijalishi heshima imepotea kwa muda gani, watu wamekuchukuliaje, baada ya maombi naamini kabisa watu watarudi kukuheshimu na kukupa thamani unayotakiwa kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa shetani asikudanganye kwamba wewe ni wa hivi. Kama ni wa hivi unaweza pia ukawa wa hivi. Yaani kutoka side A inawezekana kwenda side B. Ndio maana elimu ya Mungu inapopita inataka watu wake wabadilike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini mwanamke mwenye adabu ni vigumu sana kuwa maskini. Mwanamke mwenye adabu lazima mafanikio yaambatane naye. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke mwenye adabu atapata kibali kuanzia nyumbani mpaka kazini. Namna anaongea na familia atapata kibali. Namna anaongea na wateja atapata kibali. Kwa umaskini unatoweka, umaskini hauwezi kukaa hapo. Na ndio maana mwanamke niliwaambia jana ni chanzo cha utajiri anapokuwa katika nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Ni rahisi sana watu kumdharau mtu, lakini ni ngumu sana watu kumdharau mtu mwenye adabu. Umeelewa mwana wa Mungu? Watu ni rahisi sana kumdharau mtu, lakini ni ngumu sana watu kumdharau mtu mwenye adabu. Kwa adabu inatakiwa liwe vazi lako. Adabu inatakiwa iwe mwendo wako. Adabu inatakiwa iwe fahari yako. Kwa sababu leo ukiipokea, Amini kabisa. Kuna watu hapa mna hasira ni kwa sababu adabu haiko ndani. Kwa hata ukikosewa, kuna mwanamke mmoja nilikuwa nasikia amekuja kunishuhudia mwenyewe, nilikuwa namuombea. Anasema, mchungaji, mimi sijielewi. Kasema kwa nini? Nimegombana na mume wangu. Wakati mume wangu ananikimbia kwa sababu naongea, nagombana naye, anapoenda kumuita barozi aje atusuluhishe kwa sababu ugomvi ulikuwa mkubwa, anarudi anakuta mimi nimepasua TV, nimepasua vyombo, nimedondosha chini kila kitu. Hasira alivyoondoka yeye ikahamia kwenye vyombo, ikahamia kwenye TV. Kwa anasema mume wangu kuanzia hapo hatuelewani, na wakawa wameachana kwa njia hiyo. Bwana Yesu, na hasira. Si mko hapa mna hasira? Yaani unaweza tu ukaamka ukajikuta una hasira. Wakati mwingine tunaogopaga hata kuwasemesha. Mimi mwenyewe kipindi fulani mama mchungaji akiamka nikiona tunamsemesha neno moja anajibu kama hana maneno mazuri mdomoni. Inabidi nimwache kidogo niwahi kuondoka. Sasa unajiuliza mbona alilala vizuri? Kwa nini ameamka vibaya? Maanake zile siku ambazo shetani anamwamsha mwanamke vibaya ndio siku ambazo Mungu alikuwa anaamuru baraka ziingie katika nyumba. Kwa maombi tutakayoenda kuomba, naomba Mungu pia akupe neema ya kujua majira ambayo baraka inatakiwa iingie nyumbani mwako. Kwa shetani asikulaze usingizi majira ambayo baraka inatakiwa iingie ndani. Hata shetani angeleta ugomvi, uwe mwanamke mwenye ufahamu, uwe mwanamke mwenye uelewa, mtu ambaye umejengwa katika misingi ya neno la Mungu. Haleluya. Mlishawahi kuwachukia wenzenu bila sababu? Imewahi kuwatokea? Yaani ukaamka tu alafu ukamchukia. Imewahi kuwatokea? Alafu akiondoka unamkumbuka. Imewahi kuwatokea? Unafikiri nini ambacho kinafanyika hapo? Ni Mungu ni shetani? Ni Mungu ni shetani? Leo mbaba niko peke yangu hapa na huyu jamaa hapa. Kuna kipindi nilikuwa nimetoka nyumbani. Nasema leo nikamfanyie mke wangu shopping. Nikamfanyie surprise Mwanjelwa. Sasa tumeamka asubuhi, nilikuwa nimechukua kamchango kidogo. Asubuhi akaamka yeye amechafuka, mdomo mchafu. Yaani kwa sababu kako hivi hatuelewani. Ile hela nikabadilisha mawazo, nikaenda nikapiga kitimoto, iliyobaki nyingine nikafanyia mambo mengine. Alafu niliporudi ndio nikajiona mimi ni mjinga. Kwa sababu gani? Shetani, Mungu alitaka baraka ile ije nyumbani ili na mimi nibarikiwe. Lakini shetani alitofautisha ile baraka kwa namna ambavyo hatukuwa sawa. Kwa isiwepo siku ambayo hutaamka sawa na familia yako. Kila siku uamke sawa na familia, kwa sababu familia ndio fahari yako. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Kwa nini nazungumzia swala la neno la Mungu kujenga adabu kwa mwanamke? Kwa sababu mwanamke ndiye mwalimu mkuu wa familia. Kwa hiyo familia hujifunza sana kwa matendo yake kuliko kuongea kwake. Sijui kama naeleweka. Mwanamke ni mwalimu mkuu wa nini? Wa familia. Kwa hiyo familia inajifunza sana kutenda kwake kuliko kuongea kwake. Wakati unawategemea walimu wa nje, hata ungelipa ada milioni 1, usisahau mwalimu mkuu ni wewe. Kwa sababu mwalimu wa shuleni anategemea mtoto atoke na ufahamu kutoka nyumbani kwa mama, sio kwa baba. Kwa sababu baba mara nyingi anaamka kwenda kazini, mama ndiye anashinda na watoto, mama ndiye anajua tabia za watoto, mama ndiye anaweza akawajenga watoto. Kwa hiyo watoto hata wakiharibika, jamii waga imlaumu baba, inamlaumu nani? Mama, ya kwamba wameharibiwa na nani? Na mama yao. Kwa nini? Kwa sababu mama ndio mwenye dhamana ya kukaa na watoto na kusababisha matokeo yawe mazuri, yawe matokeo mabaya, dhamana imebaki kwa mama. Hebu mtikize jirani, mwambie wewe yako. Mwambie lazima uwe na adabu unapokaa na hao wanafunzi. Mgeukie mwambie wewe ni mwalimu mkuu wa familia yako. Haleluya. Hivi mwanafunzi akifeli na mwalimu akufundisha vizuri, anatakiwa alaumu mwanafunzi? Hatakiwi, si ndio? Kwa mwanafunzi anafanikiwa kutokana na ufahamu wa mwalimu. Familia itakuwa bora kutokana na ufahamu wa mama. Ndio maana wakati mwingine baba anaweza akarudi kazini akaenda tu akalala, haelewi kilichoendelea. Lakini mama, kwa sababu wewe ni mwalimu, chukua madaftari ya watoto wako, angalia leo wamefika shuleni, leo wameingia darasani, leo wameandika, wanaendeleaje? Fuatilia matokeo yao, kwa sababu matokeo mazuri ya watoto ni faida nzuri ya mama baadaye. Haleluya. Matokeo mazuri ya watoto ni faida nzuri ya mama baadaye. Sisi tunafahamu wa baba, mtoto anaweza akampa baba laki, Lakini akienda jikoni anampa mama 500,000, 5, 6. Hata wamama, mtoto akiwa anaenda shuleni, baba anaweza akampa 5,000, lakini yeye akamwitia pembeni akamuongeza 15,000. Si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Nilijifunza kwa mzazi mmoja, baba alisema mtoto huyu leo hamna kula kwa sababu amefanya mambo ya kijinga, hakuna kula. Mama akakubaliana na baba kwamba amezidi kweli, hakuna pata chakula. Lakini mama wakati ile hali inaendelea, akachukua ndoo ya maji akaweka wali mle na nyama, akafunikia ndoo, akasema kwa ujinga ulionao nenda kachote maji. Finya kabisa. Mtoto ana njaa. Mtoto amefika kwenye kisima cha maji, analia, anasema yani mama ameungana na baba. Anafungua ile ndoo, anakuta wali na nyama. Ikabidi yale kwanza, akarudi amebeba maji akiwa na nguvu kabisa. Alafu alivyorudi wakaendelea kumuigizia baba na mama yake. Hauli leo, kalale. Mtoto akaenda akalala. Lakini mama anajua mtoto amefanyaje? Ameshiba. Kwa 100% watoto ni rafiki wa mama. Haipingiki. Sisi wa baba ni tunakutana nao kwa msimu, jioni umetoka asubuhi. Watoto ni rafiki wa mama. Kwa hiyo kama mama ni mkubwa, watoto ni wadogo, wanategemea ufahamu wake mkubwa ili na wao wawe kama yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na niombe tu, kwa nini nimezungumzia habari ya adabu? Hata wakati mwingine watoto msiwape sana simu. Unapompa simu, naangaliaga mtoto wangu ule Faraja yule, mjanja kwenye simu kuliko mama yake. Mama yake anasema amejuaje hadi huku mimi siingiagi? Naambia ni mistake ya kwako wewe. Yaani yeye anaweza akaingia mle akacheza game akaingia, anajua hadi kama data haijawashwa, anafahamu. Maana yake anamwangalia mama matendo yake kuliko anavyosema. Kwa hiyo watoto wanawaangalia matendo kuliko mnavyo sema. Haleluya. Lakini naamini kwa kanisa hili tunaenda kuwa na watoto bora. Kwa nini tumewaita wazazi wa kike? Kwa sababu ninaamini mwanamke akishika jambo analitimiza. Haleluya. Mwambie jirani unaenda kuwa na familia bora kwa sababu ufahamu wako unajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jambo lingine ambalo nikufundisha litakusaidia, mwanamke ukiwa na adabu utazuia maneno yako. Mwanamke ukiwa na adabu utazuia maneno yako. Utazuia kwa sababu kuna mambo mengine ni ya kuzungumza mbele ya watoto na mengine sio ya kuzungumza. Kwa unapokuwa umejengwa katika neno, adabu inapokuwa kwako, kuna vitu huwezi kuzungumza. Hata baba angekukosea vipi, hata mazingira yangekuwaje, kuna vitu utasema, kuna vitu hautasema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mmoja alienda, anasema alienda kwenye nyumba ya mtumishi wake nyumbani asubuhi. Alivyokuta watoto wanaongea, aliaga, alisema samani, kuna sehemu nitakiwa nipitie, kuna mshirika mwingine. Sababu mtoto alikuwa anaongea ujinga, akajua mama yake ndivyo alivyo. Kwa hiyo watu wanamtambua mtoto, wanamtambua mama alivyo kupitia watoto jinsi walivyo. Haleluya. Kwani wewe ukija ukuta watoto wanaongea ovyo ovyo, wakorofi korofi, utasema ni baba amewaharibu, ni mama? Na ukikuta watoto wamekaa kwenye leli vizuri, kwenye mstari, utamsifia baba mama? Atasifiwa nani? Mama. Ndio maana tunadili na mama, kwa sababu hata baba ni mtoto wako wa kwanza. Baba ni mtoto, si mnawafulia mpaka nguo za ndani. Huyo ni mkubwa, ni mtoto. Kwa ndio maana jana niliwaambia hata mwanaume anayefukuza mke wake hana akili, anamfukuza mzazi. Haleluya. Na hawezi kuwa salama bila mzazi. Kwa mama muhesabu kuwa baba pia ni mtoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome Methali 17 mstari wa 27. Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. Unaona hayo maandiko eh? Haleluya. Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. Kwa mwanamke anayezuia maneno yake ana maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kuyazuia maneno maana yake ni nyakati ambazo unauziwa, yani wanakuuzi mpaka unatamani kusema, lakini Ukiyazuia maneno, Mungu anakuhesabu kuwa una maarifa. Kwa sababu sio kila eneo ambalo watakukwaza unatakiwa uinuke. Kuna mazingira mengine unatakiwa ukae kimya ili matokeo yadhihirike. Kwa sababu kila unapoinuka na kujibu vibaya, kuna vitu vizuri vinapishana na wewe. Kila unapoinuka na kujibu vibaya, heshima inafarakana na wewe. Kila unapoinuka na kujibu vibaya, watu wanakuona ni mtu wa ovyo. Kwa hiyo anayezuia maneno yake ni mtu mwenye maarifa. Sasa kikawaida inafahamika, wanasema wanawake wana maneno mengi, lakini kwenye Biblia hawajaandika hicho. Hii ni mitazamo ya kibinadamu. Inawezekana wewe ukawa mwanamke mwenye maneno machache, lakini yaliyobeba maana, yaliyobeba ujumbe, yaliyobeba mabadiliko kwenye familia. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema, azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. Kwa Mungu akupe roho ya utulivu, kwa sababu roho ya utulivu ukiwa nayo, vita yako ni kubwa, utapata ushindi mkubwa. Kuna mahali pengine hutakiwi kushindana, unatakiwa kuwa mtulivu, alafu na unashinda katika utulivu ulionao. Kuna mawifi wanawainukia, mashangazi wanawainukia, mashemeji watawainukia. Sasa ukiwa mwongeaji, sifa yako inashuka, na ukizuia maneno na ukawa na roho ya utulivu, hadhi yako inafanya nini? Inapanda. Bwana asifiwe. Hebu sema, nakataa kuwa mwanamke mwenye maneno mengi. Mbona mwingine hajasema? Sema, nakataa kuwa mwanamke mwenye maneno mengi. Uambie mdomo wako, sema wewe kinywa, pokea roho ya maarifa. Mimi nafikiri inaweza kawa heshima. Unakutaje? Unakuta mwanamke wanamkalia vikao, wanamsema vibaya, mawivi wameinuka, alafu yeye amekaa. Watashinda, watashindwa. Kwa sababu wanapokuchokonoa wanakutafuta wewe wa ndani, sio wa nje. Na unapoongea unajulikana wewe wa ndani, sio wa. Kwa hiyo wasikujue ndani jinsi ulivyo. Zuia maneno yako, alafu uwe na roho ya utulivu. Wakati wa machafuko uwe na roho ya utulivu. Ndio maana wengi hata wakiolewa wanasema bora tukaishi mbali. Kuna shida kukaa karibu na mama mkwe au baba mkwe na ndugu, shida. Mimi sinaona pale nyumbani na jirani yangu mmoja. Yaani anakaa hapa yeye, mama mkwe hapa, yeye hapa. Kwa hiyo hata akimchapa mtoto wake bibi anainuka. Yenu uninjele pumbavu, mtoto wa kwake. Na kitoto akikichapa kidogo, bibi, bibi, kana kimbilia kwa bibi. Bibi anakuja na maneno, anatukana yule mwanamke. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo nawaombea muwe na roho ya utulivu kama Yesu. Katikati ya mateso mengi wasikujue wewe ni mtu wa aina gani, ila wamjue Mungu unayemtumikia ni Mungu wa namna gani. Haleluya. Bwana asifiwe. Na mimi siamini kwamba ushindi unapatikana katika kujibu. Huwa ninaamini ushindi unapatikana katika kukaa kimya. Yaani mimi ndio ninavyoamini. Haleluya. Aha, okay. Tuangalie maandiko ili tuweze kuelewa. Mwenye maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini roho ya utulivu na busara vinakuwa kwako pia. Kwa usijibu kwenye kila eneo. Angalia mazingira unayotakiwa kujibu na mazingira ambayo hutakiwi kujibu. Lakini usienende kwa akili zako au kwa uzoefu. Roho wa Bwana akuongoze kwenye kila hatua. Bwana apewe sifa. Angalia hiyo Methali 9:13. Kuna mtu anapata kitu eh? Kuna mtu anapata kitu eh? Methali 9:13. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Huyu ni mwanamke mpumbavu. Hupiga nini? Ni mjinga, hajui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wa mbinguni awasaidie. Usiwe mtu wa makelele. Hata ninyi ambao mnaishi karibu na majirani, mnaishi karibu na watu ambao wanaleta makwazo kila siku, usiwe mtu wa makelele, kwa sababu watu wakipita wakiona unapiga kelele wanakushusha, wakupandisha. Lakini wanapoona umekaa kimya, Mungu anakupandisha na watu wanakupandisha. Anasema mwanamke mjinga hupiga kelele, hajui kitu. Yeye hata ukija hapo ukimwambia jambo hajathibitisha, ameinuka nalo. Haiwezekani. Itakuwaje? Kwa nini imekuwa hivi? Hapana. Naomba Mungu awape roho ya utulivu. Awape roho ya utulivu. Siwe mtu wa kelele.
Na mwanamke akipiga kelele hata angekuwa mzuri apendezi eti. Haleluya. Lakini unapokuwa mwanamke ambaye kila mwanamke Mungu amemuumba vizuri. Sasa unapokuwa mtulivu unayasoma majira na nyakati. Alafu ni rahisi kuwajua adui walianzia wapi na walikuwa wanataka nini. Unapokuwa mtulivu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kuna jambo hapa nataka nikufundishe likusaidie. Zuia ufahamu wako usibebe kila kitu kutoka nje na kukileta ndani. Zuia ufahamu wako usibebe kila kitu kutoka nje na kukileta ndani. Wanawake wengi ambao wamebeba vitu kutoka nje wamevileta ndani, vingi vilibomoa, havikujenga. Ndio jana niliwaambia msiige maisha ya watu. Unapotaka kuiga maisha ya mtu, chunguza chanzo kilichomfanikisha. Usiige tu kwa kuiona matokeo, wengi wamepotea. Kwa hiyo ni vizuri kuzuia ufahamu wako. Usiige kila kitu kutoka nje na ukakileta ndani. Nilikuwa nasikia dada mmoja aliongea hapa hapa madhabahu. Anasema kuna rafiki yake mmoja ambaye alikuwa amekaa na mume wake. Yeye na rafiki yake. Sasa mafanikio tumetofautiana. Mwingine ni wa leo, mwingine ni wa kesho. Kwa hiyo yule rafiki yake akifanikiwa anakuja kwa mume wake anasema rafiki yangu mume wake amenunua gari. Mwanaume anaumia ndani kwamba ananidharau. Wakikaa tena anasema rafiki yangu umenunua kiwanja Igawilo. Mwanaume anaumia ndani. Mbona mimi kazi nafanya? Majira yangu ba, usinifananishe na watu wengine. Anakuja tena rafiki yangu mume wake amemnunulia gauni, amemshonea kitenge. Sasa baadaye ikatokea yule mwanaume anayemfanyia vizuri mke wake akaoa mke mwingine. Kwa hiyo mwanaume yule akarudi tena kwa mwanamke, mke wake akasema yule ambaye unamsifiaga alafu mume wake ameoa mke mwingine. Kwa na mimi je nioe mke mwingine? Kwa kuiga kila kitu kutoka nje kupeleka ndani, inawezekana ukawa unaua nyumba yako bila kujijua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo Mungu amekuandalia wewe ndio vitakufanikisha tofauti na vya watu wengine. Kuna mazingira ambayo Mungu ameandaa ya familia yako tofauti na ya familia nyingine. Hata kama wanasoma shule za Hasanga, wanasoma Uyole ya Kati, wengine wanasomesha St. Mary's na usipate shida. Wako waliofanikiwa zaidi ya St. Mary's, wako waliofanikiwa zaidi ya shule za international. Usiige kwa sababu Bwana ana majira ya kuibariki familia. Kaa kwenye mfumo ambao Bwana ameweka kwenye familia yako. Kufa kwa kuangalia mambo ya watu wengine. Wewe unafanya biashara ndogo, rafiki yako hata angefanya biashara kubwa, usimuige kwa sababu hujui chanzo cha biashara kubwa amepataje. Na wanawake ndio wanaongoza kuiga, ndio maana hapa Mungu anasema niwasisitize. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza kuiga mpaka gauni mtu ameshona, alivyosuka, alivyofanyaje, unaweza ukaiga na vitu vingine ambavyo havifai. Kwa kuna mambo ya kuiga na kuna mambo ambayo sio ya. Sema Yesu nipe mipaka. Sema Yesu nipe kiasi. Nitawaonyesha madhara ya kuiga vitu kutoka nje kuleta ndani. Madhara ya kusikia kila kitu kutoka nje kuleta ndani. Dhambi ndio ilianzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ndio ilianzia hapo kwa mwanamke kusikia kutoka nje kuleta wapi? Ndani. Kila atakachosikia anaamini anakipeleka ndani, ni mistake kubwa. Haleluya. Mwanzo 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 17. Leo nitazibariki familia zenu kwa sababu kila familia ina njia yake ya kubarikiwa. Kwa hiyo hutakiwi kupata shida na watu wengine wanapobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 3 ule mstari wa kwanza mpaka wa 17. Angalia Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati nyoka alikuwa mwelevu, sema mwelevu kuliko wanyama wote. Biblia haisemi nyoka alikuwa mwelevu kuliko mwanamke. Alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote. Haisemi alikuwa mwelevu kuliko Hawa. Kwa shetani kuingiza dhambi alitumia maarifa, sio kwamba alimzidi mwanamke. Na hata leo nyumba nyingi zinaharibika, shetani anatumia maarifa, sio kwamba amewazidi nguvu. Maarifa, manake ufahamu usipokaa sawa, adui anapenya. Alafu wewe unakuwa shetani kwenye familia yako. Unapeleka vitu visivyofaa kwenye familia. Angalia, akamwambia mwanamke ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, Msile matundi. Cheka kidogo, maana unataka kucheka, nimekuzuia. Haleluya. Anasema ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Hapo ungekuwa wewe ungejibu nini? Si ungesema ndio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hivi ndivyo alivyowaambia Mungu, msile matunda yote ya bustani. Hapo kuna kiulizo. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti yote ya bustani twaweza kula. Yakaanza maelekezo. Shetani hapa mwanamke angeleta jibu, angemwona mwanamke ana ufahamu. Mwanamke akaanza kuleta okay. Ndio leo anakuja mwanaume wa nje anasema ati yani mme wako ndivyo anavyokutesa wewe, hajui kwamba wewe ni binti mrembo. Unaanza kusema hata mali hajalipa, yanaanza maelekezo. Hata mali hajalipa, nyumbani hajawahi kuonekana, wala baba hamjui, wala mama hamjui. Huyo mwanaume ameshakupata. Kwa sababu akisema ati yani mume wako anakutesa, hajui kwamba wewe ni binti mrembo, jibu linakuja, anajua naendelea kumwombea. Mimi ni binti mrembo, yeye hajajua, lakini naendelea kumwombea, atajua. Mwanaume umeshamfuta. Kwa unapoanza kuleta maelekezo mwanamke, unaingia kwenye mtego. Ndio hapa Hawa alianza kuleta maelekezo. Anasema mwanamke akamwambia. Sasa huyu alikuwa anataka jibu, sio maelekezo. Matunda ya miti yote ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Ameshatoa nafasi kwa shetani. Angalia mstari wa 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa alikuwa anacheza na ufahamu wa mwanamke. Hakika hamtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio hapo nimesema mwanamke mjinga huwa na maneno mengi na maneno yanafanya anasi. Kwa maana Mungu anajua ya kuwa siku mtakapoyala matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Sasa mimi nauliza swali. Hapa mwanamke alikuwa hana macho? Alikuwa hana macho? Alikuwa hana macho? Alikuwa nayo macho kabisa. Maana anapoongea na nyoka anamuona kabisa. Ana macho. Lakini shetani anakuja kumdanganya sasa, mtafumbuliwa macho mtakuwa kama yeye. Kwa mwanamke akataka aanze kuona kama Mungu anavyoona. Ndio mistake ikaanzia. Angalia mstari wa 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Hapa kuna kitu nikufundisha. Wanaume hawana ujanja mwanamke akiharibika, na wao lazima waharibike. Na wanaume hawana ujanja mwanamke akielimika, na wao lazima waelimike. Kwa mwanamke ana nafasi ya kupeleka ujinga kwa mwanaume, ana nafasi pia ya kupeleka mambo ya muhimu kwa nani? Kwa mwanaume. Anaweza kapeleka utajiri, anaweza kapeleka umaskini. Hapa mwanaume ndiye alipewa maagizo, lakini hasemi Bwana Mungu alisema nisile. Kwa sababu mwanamke amebeba nguvu ya ushawishi, akachukua tunda akala. Sasa Biblia haijaandika mazingira ambayo alipewa tunda. Inaweza alipewa wakati wako nani wamelala tu hapo, akampa tunda, bwana kula, asiulize. Kwa hiyo mstari huu nataka niulete upande wa pili. Wewe unaweza ukatoka na maarifa mazuri ya kimungu hapa, ukaenda ukamwambia mume wako kula neno hili ili tufanikiwe, na mume akala na mkafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani yako kuna nguvu ya ushawishi. Ndio maana ukiona familia ni maskini, muangalie mwanamke, na ukiona familia imefanikiwa, muangalie mwanamke. Ni uongo ni kweli? Ni uongo ni kweli? Hivi mwanamke akiwa yuko active, mchapakazi, mwanamke akiwa yuko makini, hasara haiingii. Hii familia lazima ifanikiwe. Wanaume hawajui kutunza fedha, isipokuwa wanawake ni wachumi. Akipatikana mwanamke mwenye ufahamu mzuri, familia lazima iishi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jishike kichwa, sema napokea ufahamu mzuri. Sema napokea ufahamu mzuri ili familia yangu iishi maisha mazuri. Biblia inasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkeo wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia uko wapi? Mstari wa 10. Akasema nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Mstari wa 11. Akasema ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Akasema huyo mwanamke uliye nipa. Maana kama amenisababisha niingie kwenye matatizo, mwanamke wewe sasa ambaye Bwana amempa mtu, unaweza ukasababisha mwanaume aingie katika maisha ya furaha, aingie kwenye maisha mazuri. Huyo mwanamke uliyenipa. Angalia mstari wa 13. Bwana akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Swali limeenda kwa nani? Kwa mwanamke. Nini hiki ulichokifanya? Kwa leo hata familia ikiharibika, Bwana anakuja kwa mwanamke. Nini ulichokifanya? Kwa kumbe wanawake kwenye ufanyaji tuwe makini. Kwenye shughuli, kwenye malezi, kwenye kila sekta. Tunatakiwa tuwe makini, kwa sababu Bwana atakuja kukuuliza nini hiki ulichokifanya. Kwa sababu mtoto tangu anazaliwa kutoka tumboni mwako alikuwa safi, na wewe ndio uliyekabidhiwa akiwa safi, na wewe ndio mwenye jukumu la kumuendeleza akiwa safi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapa wewe utaendelea nyumbani mpaka utamaliza huo mstari wa au mambo mabaya. Bwana asifiwe. Kwa lugha nyepesi tunasema tunapoona mambo mazuri yanatokea, sifa anapewa nani? Mwanamke. Haleluya. Na tunapoona mambo mabaya yanatokea, lawama anapewa nani? Mwanamke. Haleluya. Ndio maana nimesema zuia ufahamu wako, usibebe kila kitu kutoka nje ukakileta ndani. Kuna watu wanaiga mpaka kuweka meza. Mpaka hata meza anaiga. TV kwa jirani yangu imekaa hivi anaiga. Maanake hata angekuingiza chumbani ungeiga kitanda chake kimekaa hivi, ungeiga. Sasa huku kuiga kumewafanya wanawake wengi waingie hasara, kwa sababu kuna vitu ambavyo sio vya kufanya wakati huu. Umechukua fedha umefanya hivyo vitu na havijaleta matokeo. Unaweza kukopa hela kwenye kikoba ukaenda kununua TV ya inchi 42. Unafikiri utakuwa umefanikiwa? Wakati marejesho yanakuja, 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 TV ya 900,000, wakikubana sana TV inauzwa, unauza bei ya 400,000 au 300,000. Kwa nini nimenunua nchi 42? Nimeona rafiki yangu ana nchi 42. Sasa kwa nini usichukue ile hela kwenye kikoba alafu ukasema naanzisha biashara alafu niwe naingiza faida? Kwa kuiga kumewakosti wanawake wengi. Niliona binti moja mwenzake amesuka piskali na yeye akaenda kununua piskali. Mwenzake ana hela amenunua nywele piskali amesuka. Sasa na yeye shosti umependeza. Kumbe hata sura hazifanani. Alivyosuka huyu Georgina ni tofauti na atakavyosuka Masa. Mwingine amesuka kumbe itakiwa tu ajinyolee kama hapa mimi. Mwingine anatakiwa adondoshe wigi lidondokee huko. Kwa hiyo hatufanani. Jikubali wewe uwe wewe kwenye maisha yako. Na mtu asikupangie. Nilipenda nyumba moja, mtu mmoja amesema ya umu yaache umu. Kwa hiyo yeye anajikubali na mambo yake ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, pokeeni neema ya kujikubali. Pokea neema ya kujikubali. Usiwe mtu wa kuiga, usiwe mtu wa mashindano. Kitakachoumia ni mfuko. Ukiwa mtu wa mashindano, kitakachoumia ni nini? Mfuko. Baba niombee, nadaiwa 900,000 kwenye kikoba. Sasa unaulizwa, ulifanya biashara ukapata hasara? Anasema hapana, nilichukua ile hela nikanunua freezer nikaweka ndani. Huyu nitakiwa achapwe fimbo. Sio maombi, huyu amekosa ufahamu. Achapwe fimbo ofisini kwa mchungaji, alafu aambiwe yeye tunaiombea hiyo TV ikapate mteja wa bei inayofanana na marejesho. Haleluya. Chukua fedha alafu kapeleka mahali pasipokuwa sahihi kwa sababu ya kuiga kila kitu kukileta wapi? Ndani. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Lakini kuna kitu hapa ukielewe vizuri. Neno linamfanya mwanamke ajae matendo mema. Neno la Mungu. Yaani mwanamke anayesoma neno la Mungu anajawa matendo mema. Kwa kusoma neno kunasababisha matendo mema, uwe na full package ya matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno peke yake. Mwambie jirani yako ni neno peke yake litakalo kusababisha uwe na matendo mema.
Bwana apewe sifa.
Haleluya. Samahani kidogo. Manuel hapo unaweza kuweka. Bwana apewe sifa. Tusome Matendo ya Mitume 9:36 mpaka 41. Matendo ya Mitume 9:36 mpaka 41. Haleluya. Neno linasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, Tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema, amejaa matendo mema na sadaka alizotoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwenda kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye, wakalia na kumuonyesha zile kanzu na nguo zilizoshonwa na Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono, akamuinua. Hata akisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Huyu mwanamke alikufa, Dorcas, lakini kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa Mungu amejaa neno ndani, Petro anakuja kumfufua. Kilichomfanya Dorcas afufuke ni matendo mema aliyoyatenda. Na kitakachofanya we mwanamke ufufuke ni matendo mema utakayo yatenda. Unaweza ukafufuka kiuchumi, sio mpaka ufe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na matendo mema unaweza ukafufuka kiuchumi, familia yako ikafufuka, ukawa mtu ambaye sio wa kawaida. Kwa hiyo neno la Mungu linasababisha mwanamke ajawe na matendo mema. Huyu mwanamke hakuwa mchoyo, aliwashonea watu nguo, aliwapa wajane, aliwasaidia. Kwa ile misaada aliyokuwa anaitoa ndiyo ambayo ilifanya Mungu alete muujiza, amfufue, amuinue, kwa sababu watu bado wanamhitaji. Lakini ukiwa mwanamke ambaye nyumbani kwako una chumvi, wakiomba mpaka leo kuna watu wanachota kwenye mkono wanampa hivi. Nyumbani una paketi ya chumvi imejaa, labda ile katoni kabisa imekaa ndani. Akija kuomba chumvi unammiminia kwenye mkono. Unakuwa na matendo mema? Una nguo paka zingine zimekubana, lakini kuna watu hawana nguo wanalia. Kuna watu wana shida, hauwasaidii. Unakuwa na matendo mema? Sasa angalia mwanamke, matendo mema yalimfanya alipokufa afufuke. Hata leo mwanamke huyu mwenye matendo mema, jamii itamzungumzia vizuri. Bwana asifiwe. Jamii itamzungumzia vizuri. Hebu jirani yako, soma neno ujawe matendo mema. Mwambie atakusaidia siku ukifa kwenye eneo lolote. Mwambie iwe kiuchumi, iwe kiafya, matendo mema yatakuinua. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Ili familia iwe bora inategemea ubora wa. Ili familia iwe bora inategemea ubora wa mwanamke, sio baba. Baba anaweza kuwa bora kutafuta fedha, lakini fedha zikaharibu familia. Kwa ili familia iwe bora inategemea iwe bora, kwa sababu anajua ili apitishe uharibifu kwenye familia lazima mwanamke apigwe kwenye eneo la ubora. Kwa ili familia iwe bora inategemea ubora wa nani? Wa mwanamke. Na mwanamke ili awe bora lazima alitegemee neno la Mungu, kwa sababu neno litamjengea hekima, neno litampa maarifa, neno litampa busara, neno litamfanya kuwa mtu anayefaa. Kwa familia inakutegemea wewe. Kupitia ubora wako familia itafanywa kuwa bora, na kupitia ujinga wa mwanamke familia itafanywa kuwa kituko. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Okay, tuangalie Methali 14 mstari wa kwanza. Mbona leo nasikia sana kuwafundisha? Methali 14 mstari wa kwanza. Anasema kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Sasa hapa wengi wao wanachanganya huu mstari. Hakuna mwanamke utamwona ana mikono yake anavunja nyumba yake hivi, anabomoa nyumba yake hivi, si ndio? Hapa haya maneno yanawakilishwa sana ulimwengu wa roho. Mwanamke aliyepumbavu umbomoa nyumba yake kwa mikono yake yeye. Anabomoaje? Ulimwengu wa roho ni dhahiri kama ulimwengu wa mwili.
Neno linakusababishia uwe na hekima. Kwa unapokuwa na hekima, nyumba yako inajengwa kila siku. Nyumba yako inaboreshwa kila siku. Na unapokosa hekima, unaibomoa nyumba yako. Unabomoaje nyumba yako? Unapowaharibu watoto wako kwa kukosa hekima, umebomoa nyumba. Unapomharibu mume wako kwa kukosa hekima, umebomoa nyumba. Unapoharibu vitu vilivyo ndani kwa kukosa hekima, umebomoa nyumba. Nyumba hii sio matofali haya yaliyotuzunguka. Ni vitu katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Bwana asifiwe. Haleluya. Wamama hoye. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani huko hapa. Unajua unaweza ukakosa hekima, wamama mnaweza ukabomoa watoto mpaka baba. Nilimsikia mama mmoja, baba yuko chumbani, mtoto yuko katika korido hapo, akasema muangalie kichwa kama bata, yaani huna tofauti na baba yako. Umejenga nyumba, umebomoa. Baba anajiangalia vizuri kwenye kioo. Sema hapa jiwe moja limepiga ndege wangapi? Kwa ni maana vizuri sana mwanamke kuwa na stara, kuwa na hekima. Unapoongea ujitambue. Jana niliwaambia mwanamke ni kibali na mwanamke ni kitu chema. Kwa unavyoongea, ukiona kuna mtu hana maneno ya kueleweka anataka kufanya urafiki na wewe, huyo achana naye, kwa sababu atakuja kukubomoa. Tafuta watu wenye hekima, tafuta watu waliojijenga vizuri. Hao hata ukikaa nao wakiongea, wewe unaimarika. Usikae na watu wanaokubomoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usikae na watu wanao kubomoa. Mwambie jirani, ubora wa nyumba yako unatokana na ubora wako. Mgeukie mwambie, ubora wa nyumba yako unatokana na ubora wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo wewe ukiwa kituko na nyumba yako itakuwa. Haleluya. Wangapi wanataka kuwa bora hapa leo? Sababu inawezekana elimu ilikuwa haijapita. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naomba Mungu awape ubora. Haleluya. Haleluya. Shetani akimzuia mwanamke kuwa karibu na neno la Mungu, lengo la shetani ni kumtengenezea watoto watakaokuwa mzigo wa baadaye. Na wakiwa mzigo watamuua kwa presha mapema sana. Mungu lengo lake ni kukutengenezea watoto watakaokuwa mzigo baadaye, na wakiwa mzigo watakuua mapema. Umewahi kuona baba amechanganyikiwa na presha kwa sababu watoto hawajakaa sawa? Mmewahi kuona? Wamama hamjaona? Hamna wengine hata wamekufa kwa sababu ya watoto kutokukaa sawa. Kwa ili watoto wakae sawa, lazima wewe ukae karibu na neno la nani? Haleluya. Bwana asifiwe. Niliwaambia jana nikasema, ukiona kuna kitu kinakuibia muda, ukiona umekuwa mpenzi sana wa season, hebu anza kuzikataa. Alafu angalia ule muda ambao utazikataa, kuna kitu Mungu atakupa cha kufanya. Kataa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mbona kama mmenichukia nimesema season? Haleluya. Si jambo jema jamani. Kama nilikuwa nakaa kwenye TV masaa matatu au mawili, sasa naikataa TV. Yale masaa mawili Mungu atanipa kitu cha kufanya. Eti Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwenye muda kuna matokeo mazuri au mabaya. Kwa utumie muda wako vizuri kwa kuwa karibu na Mungu ili upate matokeo mazuri. Haleluya. Na tunapozungumzia mtoto kuwa mzigo kwa mama, afadhali mama abebe tenga la nyanya hapa mpaka Igawilo, anaweza akafikisha na akapata nguvu. Lakini akibeba mtoto mjinga mpumbavu hapa na hapo barabarani, amechoka. Tunapozungumzia mtoto kuwa mzigo, usichukulie jambo jepesi. Kwa anayeweza kumwandaa mtoto asiwe mzigo ni mama, na anayeweza kumfanya mtoto awe mzigo ni nani? Ndio maana Biblia inasema mtoto mpumbavu ni mzigo wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Methali 10 mstari wa kwanza. Methali 10 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Si mna watoto wadogo wadogo, eh? Si mna watoto wadogo wadogo? Sasa wakikua alafu hawajakaa vizuri kwenye malezi, mama hajawajenga vizuri, utaanza kuona mzigo wao wafike miaka 15, 16, 17 mpaka 20. Ndio hapo kama una kazi nzuri hutakaa kazini. Ukisikia tu mwizi unasema labda ni wa kwangu. Haleluya. Ukisikia tu kuna mtu amepigwa huko anatakiwa afe, unakimbilia kituoni hata kama hujaitwa. Jamani, nimesikia kuna mtu alipigwa hapa, naomba mniambie jina lake ni nani. Hatutakiwi tuishi hayo maisha. Haleluya. Na dhamana imekaa kwa mwanamke. Wewe ndio umebeba dhamana ya mtoto wako kuwa kitu kinachofaa au kisichofaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamefikia umri wa watoto kuwa mizigo hapa, wanafahamu. Msinyoshe mikono. Mtoto akiwa mzigo. Mtoto akiwa mzigo. Unajisikiaje wewe umemlea vizuri mtoto wako? Unasikia tu shuleni amepiga 1. Alafu unakuta Jumapili kasema mama mimi nawahi ibadani. Unakuta ikiwa Jumatano mama mimi nawahi ibadani. Akiwa shuleni walimu ukienda wanasema mtoto wako hana shida kwa kweli jamani. Asihame hata shule mtoto huyo abaki hapa. Unajisikiaje? Kama mwembamba kama Laili pale ndio utanenepa zaidi. Haleluya. Hey, inaleta raha. Lakini baba anaweza kukaa hapo anakula vizuri, mtoto akiwa mjinga anasema acha hata wakiliua. Lakini mama aliyezaa aliyebeba uchungu anatakiwa asimamie jukumu. Sasa uwe na maarifa. Huwezi ukasimamia tu kwa kuchapa. Ni wewe kumsogelea Mungu na kuwasogeza watoto wako miguuni pa Mungu kwa kuwaombea, kwa kuwataja majina yao. Wakiwa shuleni usijisahau. Hata kama shule ina matokeo mazuri, matokeo mazuri ya mtoto kiroho yanasababishwa na wewe mzazi. Anaweza kapewa matokeo mazuri ya kimwili lakini akaharibika wapi? Rohoni. Ndio maana wengi wanaoshinda vilabuni ni wale wenye akili, wengine wana masters. Wavuta bangi ni wale ambao wamefika chuo. Kwa nini? Kwa sababu walisimamiwa vizuri katika mwili, wazazi walisahau kuwasimamia kiroho. Wababa hawana muda wa kuombea watoto. Ukimwona baba anaombea watoto ni wachache sana. Si mnakubaliana na mimi? Baba anaombea watoto. Mimi labda najitahidi, mimi kila nikiamka usiku lazima nitaje watoto wangu majina. Sasa faida ambayo nimeiona, siku moja kati nawaombea nataja majina, nikaona huyu mwanangu Kevi ameacha shule, yuko Mwanjelwa kule anauza mitumba. Mungu akaniambia ukiacha kuomba ndiye anakoelekea. Ikabidi nianze kukazana. Siku nyingine niko naombea watoto, nikaona wachawi wanataka kumchanganya akili mtoto wangu yule Ken. Yaani wamekuja nyumbani mpaka dirishani, alafu wanataka kumfanya awe mwenda wazimu. Sasa kwenye ndoto nikaona namwambia leta hiki, analeta kile. Alafu nikasema kwa jina la Yesu. Nikaona wachawi wako dirishani wanasema amesema jina la Yesu, mwache, mwache, si ametushinda. Wakaondoka. Sasa mimi nakuuliza wewe mzazi, unakoroma mpaka ukiamka unafuta mate huko. Hujali watoto. Ukilala form 1, form 2, form 1, form 2. Niwekee kipande cha 102 ndio niliishia jana. Wewe watoto. Ndio maana hata wazazi walioachana kaangalie mahakamani, wazazi wa kike wanalilia watoto. Hata mali mwanaume akichukua, yeye anataka nini? Sasa ninyi wanawake ambao mmepata neema ya wokovu, basi tajeni watoto wenu. Unaweza usione maombi yakifanya kazi leo, lakini unaweza ukaona matokeo kesho na ukamshukuru Mungu. Watoto. Kwa sababu wachawi wako bize kuharibu fahamu za watoto. Wachawi wanafahamu mtoto wako atakuwa nani. Wanajua baada ya miaka 20 atakuwa nani. Lakini wewe mzazi usipokuwa muombaji hutaelewa. Kwa hiyo ni jukumu lako kujua watoto wanapokuwa, huyu ana tabia hii, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Akikushinda mwilini, kimbilia rohoni. Mwambie Bwana, ulinipa huyu mtoto. Ninaomba neema yako imfunike. Ninaomba umfunike kwa sababu dunia ni tambara bovu. Sasa kama dunia ni tambara bovu, haliwezi kumwacha salama. Ninaomba umfunike kwa maombi ya mzazi wa kike. Achana na wanaume, hata kama watasema nimewatenga, lakini hapa nazungumzia nguvu au ukaribu wa Mungu na mwanamke. Kwa sababu mzazi wa kiume yeye akiweka mimba haelewi. Mimi ndio nilikuwa naona mke wangu anatapika mpaka nyongo. Unafikiri Mungu ataacha yale mateso kweli ambayo umeyapitia, shetani achezee watoto wako kama utakuwa mwombaji? Ataacha? Mpaka mimi namuonea huruma, inabidi niondoke. Mpaka anasema hii siweki tena mimba jamani. Watoto wanateseka. Mnajisahau wapi wazazi? Ukizaa mtoto mzuri awe wa kitu, alafu Wewe huna maarifa mazuri ya kumlea, ataharibiwa na watu wabaya kwenye ulimwengu. Sababu wachafu, wazinifu, wa nini ni watu wabaya ambao wanaua maombi. Kwa unapozaa mtoto mzuri, hakuna mtoto mbaya. Hakikisha mzazi unakuwa na maombi mazuri juu ya watoto wako ili waendelee kuwa wazuri kama walivyozaliwa, waendelee kuwa wazuri mpaka waingie ofisini, mpaka waende mbinguni. Hakuna kitakachowaharibu hapa katikati. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Na kama kuna mchawi anaharibu watoto wako, leo utatoka hapa na moto, lazima ataharibiwa yeye kwa jina la Yesu Kristo. Hawawezi wakaharibu watoto wenu. Mmepitia shida na mateso na uchungu usioweza kuelezeka. Mungu hawezi akaruhusu wachawi. Bora mlinzi anayelinda kampuni alale, lakini ni hatari sana mzazi akilala. Mbona wakati watoto wadogo hamlali usiku, kakilia uko nako hapo unanyonyesha. Mama uko macho saa 9 usiku. Ulimjali mtoto kuliko kitu kingine chochote. Sasa anapoendelea kukua ndiye anaielekea hatari kuliko alipokuwa mdogo. Usijisahau. Ndio maana leo nilisema naomba niwe na wanawake ambao wamezaa, wanawake ambao wanayajua maisha, wanawake ambao ni wazazi. Sikutaka tu binti binti. Kwa nini? Kwa sababu ninyi mmekaa nyumbani na marais, mmekaa nyumbani na wabunge, mmekaa nyumbani na mawaziri, mmekaa nyumbani na watu wa nguvu mno. Kwa hiyo mwanamke hatakiwi kulala siku zote kwa sababu kuna vitu vya thamani. Biblia inasema nyumbani mwake mna utajiri mwingi. Watoto ni utajiri kuliko fedha ambazo unamiliki leo. Haleluya. Kuna kauli moja aliongea mzazi wangu mimi, ndio nikajua kumbe wazazi wanajisikia vizuri. Akasema saa hizi hata nikifa nitalala kwa amani. Kwa nini? Kwa sababu wewe ambaye ulikuwa unanisumbua na kuona madhabahuni. Kwa hiyo kauli manake amepata amani ndani, manake mimi nilifanya asipate amani. Kwa anasema hata nikifa leo nitaenda kumwambia hata mama yako mzazi, nitalala kwa amani. Hata ninyi wazazi leo watoto wenu watakapofanya vizuri watasababisha maisha yenu kuwa marefu. Sasa ili wafanye vizuri wanategemea uzuri wenu wa leo, namna mlivyokaa na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Niliona mwanamke mmoja mjinga amelala usingizi, mtoto wake analia usiku kama miezi sijui 6 kalikuwa kale katoto. Kwa kanapolia baba yake, kwa sababu na yeye anamhitaji mama, katoto kanazungua, akakashika kama anataka akabembeleze, akaenda nako sebuleni, alikachapa, alikarushia nyuma ya kochi, kakajigonga ukutani, kakafa. Baba amekamatwa, katupwa ndani. Mama ni mzembe. Mama ni mzembe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasahau uchungu uliopitia. Hebu mwambie jirani yako unasahau uchungu. Muulize umesahau? Umesahau. Leo unamwacha shetani avamie watoto wako kirahisi kwa sababu eti uko busy na mambo mengine, umesahau kukaa karibu. Wakati wa mimba, wa kujifungua, hakuna mzazi asiyekuwa karibu na Mungu. Hata angekuwa mlevi sasa, mchungaji niombee, mchungaji niombee. Kila mtu yupo karibu na Mungu kipindi cha uchungu. Nimeombea wengi wa Igawilo, siwafahamu hata majina. Nasema namba zangu wanapataga wapi? Akishajifungua, baba asante nimejifungua. Akishajifungua anasahau kabisa hata kuja kanisani au kuingia kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Usisahau. Hakuna kipindi kigumu ambacho nyinyi mnapitia kama uchungu. Eti vipi? Mke wangu alisema alitaka hata aombe sumu wampe mtoto wa kwanza. Alipata shida. Jamaa ametoka na kilo nyingi. Unalia mpaka unasema ndio unaanza kumheshimu na mama yako mzazi. Unajua mpaka uzae ndio unaanza kuona thamani ya mama. Ila mkiwa vibinti binti, ningekuzaa, yeye unaishi kama na mke mwenzio ndani. We mama yeye, unajibishana. Angalia kila mwanamke aliyezaa. Akimwona mama atasema shikamoo yenye maana. Kwa sababu uchungu ambao mnapitia, msisahau sasa huo uchungu kuendeleza kwenye malezi, kwamba mtu asiguse mtoto wangu mchawi yoyote. Na ndio maana leo tutaomba kila mchawi aliyegusa mtoto wako atapigwa. Tutarudi kwenye uchungu ule wa kuzaa, tunaendeleza huo uchungu kwenye kulea. Simona jana wakati tunaomba hapa nikasema Mungu akawa ananionyesha kitu cha ajabu kwamba waambie wanawake washike matumbo. Waliposhika matumbo yao, Mungu akaniambia walipokuwa hospitali baada ya kujifungua kuna wachawi waliwatembelea. Hebu waombee. Nafikiri mliona ambacho kilitokea jana. Si mliona kilichotokea jana? Bwana Yesu asifiwe. Watu walianza kulipuka mapepo ambayo waliingiziwa kipindi cha kujifungua. Sasa wewe unajisahau vipi? Mtoto wa miaka miwili mitatu, hata jirani akimchapa vipi? Vipi ilikuwaje pale? Mlielewana? Usisahau. Mwambie jirani yako usisahau. Mwambie naongea na wewe usisahau.
Mwambie usijisahaulishe, usijizime data. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mama, kuna familia inatengenezwa, kuna watu bora wanatengenezwa. Hawa watoto wetu, hata ninyi ambao Mungu anaenda kuwapa uzao, anaenda kuwapa watoto. Tayari ulimwengu wa roho kuna kitu kinafanyika. Hawatapotea watoto hawa. Naumiaga sana kuona mzazi anazika mtoto. Huwa naumia sana. Hivi nyinyi mnachukuliaga vipi mnaenda makaburini, mtoto wa miezi 5 6 anazikwa? Hapo unasema Bwana alitoa. Kuna michawi inadili na watoto wachanga. Wako wachawi wanaokula watoto wachanga. Yaani wewe ubebe mimba miezi 9, mchawi aje kula mtoto. Biblia ndio maana inasema Mungu alipiga uzao wa kwanza kwa Farao. Watoto wako wakalindwe na Mungu. Wakalindwe na Mungu. Walio tumboni na walioonekana wakalindwe na Mungu. Wachawi wanaweza kufunga tumbo la mtu kwa sababu tu wanafahamu uzao atakao kuwa nao. Leo Mungu ataenda kuwafungua kwa jina la Yesu. Leo Mungu ataenda kuwafungua kwa jina la Yesu Kristo. Kila anayecheza na familia yako amecheza na Mungu mwenyewe, kwa sababu ni Mungu amesema mzae mkaongezeke. Nani anayezuia ongezeko? Ongezeko la kifedha, la kiuchumi, ongezeko la idadi ndani. Mungu ameruhusu kwa sababu ni baraka, lakini kuna wachawi wanacheza na hilo eneo. Ndio nilikuwa namuombea mtu mmoja, wachawi wapumbavu walikuwa wamekula mtoto wake. Ni jinga. Hatuwezi kucheka na wachawi. Kama wanaweza kuchukua mtoto ambaye hata mifupa haijakomaa wa mwezi mmoja miwili, wanakula nyama. Kwa nini tusiwatumie moto wa maombi? Kwa nini tusiwatumie moto wa maombi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliumia sana wakati fulani. Nilienda mwenyewe kuzika mtoto. Kuna mtu mmoja alikuja hapa, kumbe upande wa mwanaume ndio wanaleta shida. Alikuja tu hapa kujiangalizia kwa ndugu yake, akajifungua mtoto amekufa. Anatoka hospitali yeye na miezi 9 na uchungu, mtoto amefanyaje? Amekufa. Lakini kuna mwanangu mwingine mtoto walitaka kuleta ujinga ujinga wa chawi. Mungu akamtetea. Mungu hata ninyi aliwatetea mkiwa tumboni, basi aendelee kuwatetea hata mkiwa duniani. Ndio maana leo tutaomba ukombozi wa Mungu ushuke. Kama alitutetea tunapozaliwa, anaweza kututetea tunapoishi pia. Haleluya. Anaanza kuona hasira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wakusanyike kwako wanasema eti mtoto wake ameenda shuleni hajarudi, amepatwa na hiki, jamani mwenzetu amefiwa na mtoto. Isiwe kwenu, na kataa kwa jina la Yesu Kristo. Msifiwe na watoto. Biblia ukiangalia hakuna watumishi ambao walizika watoto, ila watoto ndio waliwazika waone wajukuu na vitukuu. Hayo ndio maisha tunasema Mungu ametubariki. Mungu akitubariki, akitupa fedha, wachawi wakiharibu familia, baraka basi zitakuwa hazina maana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Hebu shika tumbo lako, sema Bwana Yesu, uzao wa tumbo langu, uzao wa tumbo langu, baraka ulizonibariki hazitaharibika, hazitaharibika kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu unaelewa eh? Kuna mtu unaelewa eh? Mungu akupe neema. Na huu mwaka 2025, kwa sababu tuko mwezi huu wa kwanza, hakuna sehemu tutaenda eti mtoto sijui inakuwaje. Yaani hata kama wachawi wangekuja wanataka nyama za watoto, na wao wana watoto wao, basi wawatoe wa kwao wale kama ni watamu. Kwa nini waje kwa mtu ambaye huna hatia? Na hii kwa sababu ya madhabahu za ukoo na nini, unakuta huko. Nilikuwa namwambia kijana mmoja amekuja hapa anasema mimi ni mchawi nimekimbia kijijini. Umekimbia kijijini? Eh. Anasema kuna mti mmoja ambao tumeandikwa majina yetu watoto wote, kwa hiyo yamefukiwa pale kwenye mti. Kwa hiyo kama tulikuwa 10, akikufa wa 10 yule anatakiwa wa 9, anatakiwa wa 7, anatakiwa wangapi? Mchungaji naomba uniombee, sijisikii hata kurudi kijijini. Alafu eti leo wachawi wanakaa tu kwenye kikao wanasema, wewe bibi umekula sana watoto wa kwetu na wewe tunataka watoto wako. Alafu nakuta mtoto yuko kwenye mihangaiko yake mjini, anarudi nyumbani akiwa maiti kwa sababu bibi alikula wa wengine. Si upumbavu? Kama alikula wa wengine na Yesu ana nyama, aliwe yeye, ateketezwe yeye. Hawatakula sisi. Biblia inasema watakula nyama zao, hawatakula nyama za watoto wetu, wala hawatakula sisi. Waliokula nyama za watu watalipa nyama waliokula, sio sisi. Hatuhusiki. Mwambie jirani, mimi na familia yangu hatuhusiki. Mwambie hayo maagano nayakataa. Mimi na familia yangu hatuhusiki. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanakaa kijijini. Kuna vijana wawili walikuwa chuo.
Es Salaam. Hii ilitokea Ukinga. Bibi kwa sababu amekula nyama za watu, za watoto wengine wamekula. Wakasema bibi ni zamu yako. Akasema mimi watoto wangu wako chuo, mnibadilishie adhabu. Wakasema hapana, inatakiwa utoe watoto. Huu shuhuda alikuwa ananipa mchungaji mmoja rafiki yangu yuko Mbalani. Inatakiwa utoe watoto. Wale watoto wakiwa chuo, angalia, mwingine akafa leo, mwingine akafa usiku wa kuamkia kesho. Kwa hiyo walirudi nyumbani wote wamekufa, mtu na mdogo wake. Wanarudi nyumbani, anasema ule msiba hujawahi kutokea kijijini. Watu walilia, watoto wamesoma mpaka chuo, wamehangaika toka chekechea, wanaamka asubuhi, wanaamka la kwanza, wamefika chuo. Mungu anyamaze. Anayecheza na watoto wako amecheza na maisha yake. Hii nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Hautatoka mahali hapa. Jesus, nasikia nguvu za Mungu. Walirudi wamekufa wale watoto wawili. Wakazikwa. Yule mama anasema kati analia, anasema nimekula watoto wangu mwenyewe. Analia, watu wakagundua kwamba mama amefanya mambo ya kijinga, alafu ni bibi mpumbavu kabisa. Mtoto amesoma mpaka chuo, wasafiri hapa mpaka Dar. Wazazi walipie kule, waseme oh, inatakiwa sijui makaunta, sijui inatakiwa nini, sijui school fees, wazazi wanatoa. Alafu bibi anatoa kibali cha watoto wafe kwa sababu yeye amekula watoto wa wengine. Hapana. Hebu sema hapana, kataa. Hebu sema hapana, kataa. Hebu sema hapana, kataa. Unajua wanachofeli Wakristo wengi kwa sababu wachawi wanatamka ndipo roho inafanya kazi. Na sisi Wakristo lazima tutamke ili roho ifanye kazi. Roho Bwana anafanya kazi unapotamka. Anasema alitulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Bwana aliposema iwe ikawa. Hata leo ametulia. Unaposema sitazika watoto, hautazika. Unaposema sitapokea misiba, hautapokea. Huyo roho aliyefanya kazi nyakati zile ndio roho ambayo umeachiwa mpaka leo unatembea nayo. Lazima ujitamkie. Lakini wazazi wamelala leo, wamejisahau ya kwamba watoto wanawindwa. Ngoja nikwambie, niliwaambia siku moja nikasema nguvu ya wazazi ni watoto. Wazazi wanawekeza nguvu kwa watoto. Akipigwa mtoto, amepigwa mzazi. Pigwa mzazi. Ndio maana mzazi aliyefiwa na mtoto kamwangalia, hata akikaa hivi hawezi akaja akasahau. Kwa nini? Kwa sababu amewekeza. Uwekezaji wa hali ya juu. Kuwekeza kwanza, damu imemwagika, umezaa kwa shida, umepata tabu, umekuja kuwekeza, mtoto anasoma, anafika mtoto sijui la 4 la 7, anafika form 1 form 4, anatakiwa aingie kazini akafanye kazi, alafu wachawi wanamhitaji kijijini. Hawatarudi kijijini, watoto wetu watabaki mjini, watafanikiwa na uwepo wa Bwana utaenda pamoja nao. Na hii inatakiwa tusiwe na muda mrefu tunaifanya kila baada ya miezi kadhaa, kuwaombea watoto wetu mahali popote wanapokuwa, uwepo wa Mungu uwazingire. Haleluya. Hali ya hewa inabadilika. Hivi tulivyokaa hapa, Mungu hajatukutana kwa bahati mbaya, hajatuita kwa bahati mbaya. Hujaja hapa kwa sababu hauna shughuli ya kufanya. Umekuja hapa kwa sababu Bwana kuna kitu anataka kufanya. Jesus. Naona mavamizi. Simama juu sasa. Jesus. Sikia nguvu ya Mungu. Jesus. Nasikia uchungu ghafla. Oh, Rabba Sotapa. Inua mikono juu. Nasikia uchungu ghafla. Nilipogusa madhabahu za giza na eneo la sadaka za wachawi, Mungu ananiambia kuna familia ambayo watu wamehudhuria hapa na vikao vimeshafanyika tayari. Kuna mwanamke anahudumiwa. Asante Bwana Yesu. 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 Msaidie. Msaidie watu. Asante Bwana Yesu. Nilipotaja sadaka za wachawi, naona wamechafuka. Naona nguvu za giza. Mlete hapa, msogeze. Shika tumbo lako. Shika tumbo lako. Jesus prakatapapa. Naona hili eneo la sadaka. Naona damu ambazo zimemwagwa. Damu walizomwaga za wanyama. Damu walizomwaga za wanyama. Oh Jesus power. Kila kikao kimefanyika saa 6 ya usiku.
Kila kikao kimefanyika kijijini unakotokea, iwe ni upande wa baba, iwe upande wa mama. Shika tumbo lako, kuna nguvu itatembea, kuna nguvu itatembea katika jina la Yesu Kristo. Funika tu macho yako, kuna nguvu itatembea. Gusa matumbo ya wanawake, gusa matumbo, kila muunganiko wa giza, iwe ni vitovu vilichukuliwa upande wa pili, iwe ni nguvu za giza, iwe ni nywele, iwe uzao wake, hamtafanikiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Wa Nazareti aliye hai, hamtafanikiwa, hamtafanikiwa. Achia matumbo, achia matumbo kwa jina la Yesu Kristo. Natuma moto, natuma moto kwa damu ya Yesu. Kila nguvu za giza zinazohusika na matumbo, pokea moto kwa jina la Yesu. Pokea moto, mshike huyu. Pokea moto kwa damu ya Yesu Kristo. Chomeka, chomeka haraka, chomeka haraka, mshike mikono. Huyu mtoto wake ana vita, mtoto wake ananyonywa damu, mtoto wake ananyonywa damu katika jina la Yesu Kristo. Ewe mchawi unayenyonya damu, hebu mshikeni wanawake, shika mikono, shika mikono, shika mikono wanawake. Orabasaka papa orikoria masai ibrakatakata oraba wanaume, wachawi upande wa wanaume. Fire! Achia uzao wake, achia watoto wake, achia haraka, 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 haraka. Ramasaka pa ebrakataka idarabosaka. Yaani hakuna atakayeshika mtoto katika jina la Kristo. Haraka haraka katika jina la Yesu. Bwana Nazareti aliye hai, funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu. Hautazika watoto, hautazika. Wewe mchawi ambaye ulihusika kwenye mtoto wa kwanza, ule uchungu ambao mwanamke huyu aliupitia, wachawi ambao mlitangulia hospitali, mlitangulia hiyo roho ya mauti ya mtoto aliyekufa, achia haraka kwa damu ya Yesu Kristo. Leo mnaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka, chomoka haraka, chomoka haraka, achia uzao wake, achia uzao wake, achia tumbo lake. Wachawi wa Kinyakyusa, wachawi wa Chunya, wachawi wa Kyela, chomoka haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Moto unawaka juu yako, moto unawaka juu yako, moto unawaka juu yako, moto unawaka. Uchungu aliopitia mwanamke, uchungu aliopitia wewe, uliharibu mtoto, wewe uliharibu mtoto. Agano la kula watoto, agano la kula watoto kwenye familia. Rakatakata osha brakapa, natuma moto, ninakuharibu, ninakuharibu kabla hujaharibu tena, unaharibiwa, unaharibiwa, unaharibiwa. Fire! Msogeze kwa jina la Yesu. Sema kila mchawi anayewinda uzao wangu, uzao wangu anaharibiwa, anaharibiwa kwa jina la Yesu. Kila mchawi anayehusika na ongezeko, na ongezeko, chuma karaka, achia mwanamke, wachawi, nguvu za giza, chuma achia uzao wake, achia tumbo lake, achia uzao wake katika jina la Kristo. Natuma moto, moto kwenye tumbo, moto kwenye kizazi, moto ulao, moto ulao kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Nazareti aliye hai, moto wake, moto wake katika jina la Yesu. Bwana Nazareti aliye hai, mchawi ora banosa tapa. Kuna mtu amwendi sawa upande wa mume wako, ni adui yako kwepe rakata papa alinohosa papa, ndiye anayemloga hata mume wako, ni mchawi upande wa mwanaume katika jina la Yesu Kristo wa Bwana Nazareti aliye hai. Ewe mchawi upande wa mwanaume uliyeshika mahusiano ya familia hii, ninakuamuru achia hilo tumbo haraka, achia hilo tumbo haraka. Mling'ang'ania kitovu, mling'ang'ania nywele, achia haraka, achia haraka kwa jina la Yesu Kristo. Natuma moto kwenye tumbo, natuma moto kwenye tumbo, pokea moto, pokea moto. Na utenga uzao wa mwanamke huyu na nguvu za giza, na utenga uzao wa mwanamke huyu na uchawi katika jina la Yesu Kristo. Na kuhesabia mpaka tatu. Moja kwa jina la Yesu Kristo, mbili kwa jina la Yesu Kristo, tatu. Three in the mighty name of Jesus. Pa, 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 pa. Endelea kutaja watoto wako majina. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mwanamke huyu uzao wake wote, uzao wake wote na waleta mikononi mwako. Ikiwa kuna mchawi yote au nguvu za giza ambazo adui ameelekeza, ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo. Hautazika watoto, hautazika watoto. Kila mchawi anayewinda familia yako hatafanikiwa, hautapotea. Sema uzao wangu hautapotea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila mchawi, kila mchawi, kila mchawi, kila mchawi. Jesus, mchukue mtoto. Waganga wa kienyeji, Anawinda mtoto oriprakataramosei manterekoya da power, na iachilia neema ya Mungu juu yake, tumbo lake liwe na moto katika jina la Yesu Kristo. Hivi ninavyoongea, nimekuwa nikiona mganga unayeshindana kutoka Usangu, ninakuamuru come out, come out, come out, msaidie huyo. Come out, come out, come out, come out. Usangu inayoshindana na mwanamke, Usangu inayoshindana na mwanamke, wewe mganga unakufa, utakufa wewe mganga katika jina la Yesu Kristo. Hili ni onyo nakupa, hili ni onyo nakupa katika jina la Yesu Kristo. Mgeuzie kwangu karamasata, naona vita yake iko Usangu. Down kwa jina la Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mganga wa Usangu, mganga wa Usangu, mganga wa Usangu, pokea moto, pokea moto, pokea moto kwa jina la Kristo. Shapara masai, shika tumbo lako, sema cheze. Wewe mganga wa Usangu ambaye unashindana na angel, unashindana na angel, na kutamkia utazika mtoto wako na wewe utakufa katika jina la Yesu Kristo. Kama Bwana aishivyo kwenye hii madhabahu, huwezi ukashindana na ukawa salama katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, asante kwa neema yako, kila vita.
Amalie
Jesus. Mwezi wa tano, mwezi wa tano, mwezi wa tano, katika jina la Kristo. Hakuna watakao kusanyika kwake, hakuna watakao kusanyika kwake. Na kataa hilo kusanyiko ambalo shetani analiandaa katika jina la Kristo. Hiyo nyumba haitapokea matatizo, hiyo nyumba haitapokea matatizo, na kukataa shetani na hiyo mipango haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Bwana. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Ninaomba uliyesababisha niwe mwanamke ni wewe, na uliyeagiza niongezeke katika uzao ni wewe. Kila roho inayoshindana na uzao wangu kutoka nyumbani, kutoka nyumbani inaharibiwa, inaharibiwa. Kila roho inayoshindana na uzao wangu kutoka nyumbani inaharibiwa. Sema kwa jina la Yesu Kristo, sema inaharibiwa. Haya, achia haraka, achia uzao wa mwanamke, achia uzao wake katika jina la Yesu Kristo. Mashetani kutoka nyumbani, makambako, makambako, kila nguvu za giza, wachawi ambao mmechukia kuolewa kwake, pawa kwa damu ya Yesu Kristo, achia maisha yake, achia uzao wake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Nazareti aliye hai, chomoka, chomoka, chomoka! Kila nguvu za giza zinazopata malango kwenye uzao wake ninaziharibu. Shika tumbo, sema Bwana Yesu, kila nguvu kwenye uzao wangu inaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila nguvu ya giza inayopata uhalali kwenye uzao wangu inaharibiwa. Sema nakataa, nakataa nguvu za giza za nyumbani kuniharibia uzao wangu, nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa, sema nakataa, sema kila agano lililofanyika linavunjika. Mshike mikono, mshike mikono. Roho ya msiba, roho ya msiba kwenye uzao wake, na kufunga ewe mchawi, na kufunga ewe mchawi, utakufa wewe katika jina la Yesu Kristo. Achia hao watoto mahali popote mmetaja majina, hamtafanikiwa. Iwe ni kwa mume wake, iwe ni kwa watoto wake. Nafunga hilo agano, nafunga hilo agano. Hata aliye msiba, hata kuwa mjane, hata aliye msiba, hata aliye juu ya watoto, hata aliye juu ya mume, katika jina la Yesu Kristo na kukamata katika damu ya Yesu. Kuna mtu saa hii naona miguu yako inakufa ganzi. Inua mikono juu, sema Bwana Yesu, kila nguvu ya giza inayoshindana na uzao wangu kutoka kijijini inaharibiwa. Kila nguvu ya giza inayoshindana na uzao wangu kutoka kijijini inaharibiwa kwa jina la Yesu. Sema ninakataa, ninakataa uchawi wowote kutoka nyumbani. Power! Jesus.
Funga mlango huo.
Wewe funga mlango. Lolote baya mliloliandaa hamtafanikiwa. Inua mikono, sema Bwana Yesu, kila roho inayoshindana na uzao wangu kutoka kijijini ninaikataa. Sema Bwana Yesu, kila roho inayoshindana na uzao wangu kutoka kijijini ninaikataa kwa jina la Yesu. Sema kila roho inayoshindana na uzao wangu kutoka kijijini ninaikataa kwa Jina la Yesu Kristo, mshike. Achia, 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 achia ujauzito, achia haraka, achia haraka, mapepo na nguvu za giza mnaomjia usiku katika jina la Yesu Kristo. Fire, fire mosakata na tuma moto kwa jina la Yesu Kristo. Achia haraka na vuruga huo mpango kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe njoo, njoo wewe, njoo, njoo, njoo haraka na vuruga huo mpango katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.